Huyu ndo mwanaume. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameiambia Marekani kwamba kama inataka kuzisaidia nchi za Afrika, basi inapaswa kutoihusisha Afrika kwenye vikwazo vinavyotokana na vita vya Ukraine na Urusi ambayo Afrika haihusiki nayo. Museveni alitoa kauli hiyo baada ya kukutana na balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield, ambaye amesema mataifa ya Afrika yako huru kununua nafaka kutoka Urusi, lakini huenda yakachukuliwa hatua ikiwa yatafanya biashara katika bidhaa zilizowekewa vikwazo na Marekani kama vile mafuta ya Urusi. Linda alifika ikulu ya Uganda siku ya Alhamis na kuzungumza na Museveni, mshirika wa Marekani ambaye bado hajalaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na ambaye ameonyesha huruma kwa Urusi na hivi karibuni alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi na kuahidi kuendelea kushirikiana naye. Huko Uganda, Linda anasema nchi za Afrika zinaweza kununua bidhaa za kilimo za Urusi ikiwa ni pamoja na mbolea na ngano, lakini akasema kuwa iwapo taifa lolote la Afrika litaamua kushirikiana na Urusi mahali kulikowekwa vikwazo, basi litakuwa linakiuka vikwazo hivyo na itachukuliwa hatua na Marekani. Kinachonishangaza, kwa nini wanawapangia Afrika? Kwa nini baadhi ya mataifa ya Afrika yanataka kuwa wake wa Marekani? Samahani, lakini najua inauma, ila sina budi kuongea. Sasa balozi huyo wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield hajaishia hapo. Anasema mataifa ya Afrika yako huru kununua nafaka kutoka Urusi, lakini huenda akachukuliwa hatua. Hatua zipi? Thomas Greenfield anasema kuwa nchi zinaweza kununua bidhaa za kilimo za Urusi ikiwa ni pamoja na mbolea na ngano, lakini anasema kuwa iwapo taifa litaamua kushirikiana na Urusi mahali kulikowekwa vikwazo, basi itakuwa linakiuka vikwazo hivyo. Koti la babu halikosi ugoro. Thomas Greenfield anasema kuwa wanatahadharisha mataifa kutokiuka vikwazo hivyo kwa sababu yatakabiliwa na hatari ya kuchukuliwa hatua. Anasema hayo katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Yaani mke ni wako, ila jirani ndiye anayekupangia siku za kukaa naye. Ama kweli akili kwa mkichwa. Shukran, shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.